Mimi ndo tafuta location tena, nikamwambia Haiman aje na Rose wakiwa pamoja. Niliwasubiri sehemu, kweli walifika. Sikuwa na kingine cha zaidi sana kuchelewesha muda wangu kumsikiliza Haiman. Hivyo nikamwambia aniambie kitu ambacho ananitafuta kwa muda mrefu. Akaniambia, naomba nikuombe samahani kwa yaliyotokea, pia nikupe pole. Nikamuuliza, umehitaji kuonana na mimi tena turudi nyuma au? Akaniambia hapana Tamara, naomba unisamehe mimi, najua yote yote mimi ndo chanzo. Nimejisikia vibaya sana mpaka kuja na mama chuoni. Nimejisikia vibaya Tamara, lakini hata kabla hujaja na mama nilijisikia vibaya. Nilikuomba kuzungumza na wewe ukanikatalia, haukuweza kupokea simu zangu. Nikamwambia, kwa hiyo Haiman, umejisikia vibaya baada ya mimi kudhalilika? Baada ya kunidhalilisha na mwanamke wako Haiman? Akaniambia, Tamara, hii ndio sababu ya kufanya nikuite. Yule msichana sio mwanamke wangu, mimi sijaoa wala sina mahusiano naye, lakini nilijaribu kuongea naye ajifanye kwamba yeye ni mwanamke wangu Tamara, ili uache kunisumbua, kwa sababu kuna hali fulani ninayo, sipendi kabisa kuingiza wewe katika matatizo. Nilijikuta nikitumia mbinu ile. Sikujua kama yule dada angejiongeza kiasi kile. Yaani unajua, nikamwambia Haiman, sipendi ujinga. Akaniambia Tamara ndio, na huyu msichana anakuja, ipo njiani. Nahitaji kuzungumza haya mbele yake, naye pia aongee ili uniamini. Nikamwambia Haiman, kama mazungumzo yenyewe ndio haya, basi naomba niondoke. Rose akaniambia hapana Tamara, niheshimu mimi, nisikilize mimi kama dada yako, kama rafiki yako. Tafadhali naomba subiri. Msichana huyu hayuko mbali, anakuja. Kweli wakati tunaendelea hapa kuzozana, huyu msichana alikuja. Nilimtizama huyu msichana. Yaani acha. Alifika wenyewe na kuanza kunisalimia. Nikamtizama, sikuitikia salamu yake. Nikamwambia haya, tuendeleeni. Haiman akarudia tena mazungumzo yale yale ambayo aliongea mara ya kwanza mbele ya huyu msichana. Nikaona msichana ametulia tu kimya. Huyu msichana akaniambia, Tamara, samahani, naomba unisamehe, lakini katika kufanyia vile mimi sijakurekodi wala Haiman hajakurekodi. Kuna msichana alikuwepo pale ndiye alirekodi na alinifuata akaniuliza, kweli wewe ni mke wa Haiman? Nikamwambia ndio. Huyu msichana ndo alirekodi, alinitajia jina lake, alisema anaitwa Nora. Nora? Nikamuuliza, akaniambia ndio, ni mwanachuo mwenzio. Nikakumbuka vizuri. Sawa, kwa sababu huyu Nora nilikuwa nikichuana naye hasa hasa kumtafuta huyu Haiman. Kwa hivyo alitumia kigezo hiki kunidhalilisha. Haya, nikawacha waendelee kujimwaya mwaya na wasikiliza. Wakaongea vitu vingi sana, wakaniomba msamaha. Na hapa ni kweli Haiman hana mke na huyu sio mwanamke wake. Haiman akaniambia, Tamara, niongee tu kwa uwazi, nakupenda. Nakupenda, nakupenda kwa dhati ya moyo wangu. Lakini kabla sijawa na wewe, nahitaji kuzungumza kitu na wewe. Kama utaridhia, Tamara, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Niko tayari hata kukuoa. Yaani unajua kama ninaota eh? Yaani kama nipo kwenye ndoto moja hivi, yani nimelala zangu ndoto imetulia, yani sitamani iishe.